Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu Kristo leo hii anatupatia ujumbe wenye matumaini. Anatualika twende kwake tukapumzike. Njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wapendwa, dunia yetu, jamii yetu inatupatia mizigo mingi. Tunakumbana au tunakabiliana na mahangaiko mengi, pengine mtu binafsi au kwa pamoja, kwa umoja wetu, au pengine kiroho, kimwili, wakati mwingine kisaikolojia, wakati mwingine tunapata changamoto mbalimbali kisiasa, kiuchumi, kijamii na kadhalika. Hayo yote yanapata mwaliko leo hii kwa Bwana Yesu Kristo kwamba tumpelekee, twende kwake, tupate pumziko, tupate faraja ya kweli, tupate raha, tusikatishwe tamaa. Lakini tujiulize, ni kwa nini tuna mizigo hiyo? Ni kwa nini kuna mahangaiko hayo? Ni kwa nini tunakosa raha pengine hapa na pale? Jibu ni kwamba binadamu hapa na pale anakataa au anapingana na mwelekeo wa kiinjili. Na tukisoma hiyo sura ya 11 sehemu inayotangulia ya Injili hii ya Mathayo tunasikia leo hii, tutaelewa ni kwa nini Kristo anatuwekea ujumbe huu leo hii na anatupatia mwaliko huo ambao utatuondoa katika mahangaiko na taabu hizi za kidunia. Kilichotangulia yalikuwa ni majibizano kati ya Kristo na waandishi na Mafarisayo. Lakini zaidi utasikia anazungumzia kuipatia ole miji ya Korazini na Bethsaida. Tafakari, soma neno lenyewe, tafsiri ile yenyewe kabisa, neno ole lililotumika katika lugha ya asili ya Biblia ilikuwa ni kilio fulani kama cha uchungu wa msiba, akisikitikia sababu imehubiriwa sana, imeambiwa ujumbe wa Injili kwa namna ya kutosha, kwa msisitizo mkubwa, lakini imekataa, imeshindwa kupokea ujumbe huo. Na ukweli, ndugu zangu, tunaweza tukauona hata katika jamii tunayoishi leo hii. Mara nyingi tunaingia katika changamoto, mara nyingi tunaingia katika mikwamo mbalimbali ya kimaisha, ya kijamii. Kingana ndani wake ni kutokukubali kufuata ukweli wa kiinjili. Tunafikiri kwamba mwanadamu anaweza akatembea peke yake tu, akajifanyia mambo yake tu. Tunashuhudia leo hii, wakati mwingine pengine tunaambiwa huko ambapo imani imetokea, makanisa yanafungwa wakati mwingine, manake imani inazidi kupotea. Wakati mwingine unadiriki kusema kwamba kama kanisa limepoteza ladha au zama zake zimepita. Ni wazi na ni kweli, zama zake katika muono huo wa kidunia na kibinadamu unaweza kuwa umepita, lakini ujumbe wa Injili katika maana ya kiroho hauwezi kupita. Sababu kuna tatizo au changamoto ya kuiangalia Injili Mwanadamu au kuiangalia Injili kibinadamu, kuipokea Injili kimwili. Ameonya zaidi Paulo mtume katika somo la pili, na kuiangalia Injili kiroho. So kuna hatari ya kupokea imani au kuipokea kanisa kama taasisi nyingine za kidunia. Ni wazi zitapita, kama zama nyingine zitapita. Kushuhudia katika historia, kuna zama fulani zikaja zikatawala zikapita. Lakini je, ujumbe wa kiinjili, maana ya Injili tunaipokea namna hiyo? Je, tunauona uhai wa Injili? Tunaona ule udumifu wa ujumbe wake, na tunaona ni nini ambacho tunaletewa ili tuendelee kutufanya kuwepo hapa duniani, tuendelee kuishi hata kama kuna maendeleo, lakini bila kupunguza makali yake, bila kuuzimua huo ukweli wa kiinjili, yaani kuutia maji au pengine kuondoa kabisa. Pendwa, mwanadamu wa kwanza aliuondoa ukweli wa kiinjili, maanake alimuondoa Mungu katika maisha yake. Aliondoa ukweli wa Mungu kutawala au kumuongoza katika mwendo wake. Matokeo yake ni kuanguka, matokeo yake ni mahangaiko, matokeo yake mwanadamu akaingia katika dhama kubwa. Lakini mkono wa Mungu unaodumu milele ukamnyanyua tena, ukamwilika katika Kristo, ukamrejesha mwanadamu hadhi yake, aendelee kutembea. Tunapoendelea kuona leo hii mwanadamu anayehangaika, anayeteseka, ni kana kwamba anarudi tena katika zama zile za zamani za kupokea ujumbe wa Mungu kama mwanadamu, kupokea ujumbe wa Mungu kama anavyotaka yeye, bila kufuata mashauri ya kiinjili. Ndugu zangu, Baba Mtakatifu Leo 14 hivi karibuni ameandika barua ambayo alizungumzia sana kuhusiana na mambo ya akili unde, mnaita Kiswahili artificial intelligence. Bahati mbaya sijui wangapi tusome ile hati yote, sijui wangapi tuisoma, wangapi tuisoma. Ni wanafunzi, wanasayansi, wanajamii ambao leo hii tunaendeshwa na hiyo akili unde, hatujaisoma. Nasubiri tuletee testi na mitihani darasani, tufaulu tupate wakia si wangapi wangapi na kadhalika. Hii ni barua ambayo wewe kama Mkristo umeletewa katika changamoto ya hiyo artificial intelligence leo hii, afu ukasema hujaisoma. Mimi nasikitika kidogo. Lakini ndani mwake kuna nini mule? Je, Baba Mtakatifu anapinga artificial intelligence? Hapana. Je, anataka tuipokee vipi, tuichukue namna gani? Je, kwa ujumla wake anataka tuiangalie vipi sayansi na teknolojia? Imebeba jina Magnifica Humanitas, ukuu wa binadamu au ukuu wa binadamu. Je, sayansi inaweza ikauzidi ukuu wa binadamu? Hiyo sasa kwa binadamu mwenyewe. Sasa leo hii tumefika katika mazingira ambayo kwamba sayansi inatuongoza sisi ambao tumeitengeneza hiyo sayansi. Badala sisi tuitumie sayansi kuendelea na maisha, sasa tunaifanya kama yenyewe ndio inayo control maisha yetu, ndio inayotawala, inayotuongoza maisha yetu. Anasema Baba Mtakatifu, tuangalie kwa makini, tupokee sayansi, tupokee teknolojia, tupokee maendeleo haya, lakini asiondoe ukuu wa mwanadamu, yasiuondoe uzuri wa mwanadamu, Isiondoe utukufu wa mwanadamu, ambao utukufu wenyewe ni nini? Ni utukufu wa Mungu. So kuna maelekeo leo hii katika sayansi kuondoa utukufu wa Mungu. Kuna maelekeo ya kuona kwamba mwanadamu anaweza kuenda mwenyewe bila kuwa na Mungu. Matokeo tunayaona ndugu zangu, mambo mengi yanatokea ambayo wakati mwingine yanasikitisha. Yanasikitisha. Mimi sio mshabiki wa mpira wa dunia, lakini sema kitu kimoja. Ndio mshabiki, sio mshabiki. Sijui utaalamu ukoje au sheria sayansi inaangalia vipi. Sisi tuna kitu kinaitwa VAR, si ndio? Video assistant referee, si ndio? Hivi ukitafakari vizuri ile VAR ni kwa watu fulani tu au kwa wote? Ukitafakari vizuri, ni maendeleo ya sayansi, kombe la dunia linaendelea sasa hivi, si ndio? Kuna tukio linatokea kwa mchezaji A, linaamuliwa hivi. Kesho mchezaji B anafanya tukio lilo hilo, linaamuliwa tofauti. Sasa nini matumizi hiyo sayansi ya teknolojia? Ndio wanakaa kama angalia hapa, nachukua na najaribu kurudisha nyuma na wakati mwingine mpaka nakata na minyato niangalie kama hii kuna tofauti. Naona hivi vinafanana kabisa. Na wenye mamlaka wanakaa kimya tu. Na sio chochote kile. Turudi nyuma miaka kadhaa iliyopita. Mimi ni declare this mshabiki wa Yanga. Sawa? Yanga mimi, si ndio? Kuna watu wengine kuna kikombe jana wanaona yani tutakupendelewa tu. Tukumbuke mechi yetu tuliocheza na Mamelodi Sundowns kule wapi? Afrika Kusini. Miaka mitatu miwili imepita, si ndio? Lile goli lililokataliwa na Aziz Ki. So alikumbuka hata mashabiki wa Simba walikumbuka Mashabiki wa Simba walikumbuka. Ama nalikumbuka sana sana. Kulikuwa na VAR, sio? VAR ilikuwepo. Watu wanalalamika hii ni goli, refa anataka kuangalia VAR. Kwa nini? Kwa nini? Hapo baadaye Motsepe alikuja kusema kwamba kwa kweli ilikuwa ni goli. Baadaye ishapita miezi kadhaa analalamika, amekukiri. What is that? Unafika sehemu unaona kwamba sayansi wakati mwingine au teknolojia wakati mwingine inategemea yule ambaye amefeed data hizo, hiyo sayansi anataka nini kwa ajili ya kitu gani. Ukiangalia kwa jicho, mimi nasema tu ya nini ushabiki tu wa mpira tu. Ukiangalia kwa jicho utaona tu kwamba hata hizi timu za Afrika zilizotoka toka hapa katikati hapa, nyingi nyingi tu zimeingia zilizowatisha kuingia raundi ya 32, timu tisa zilizowatisha. Ukiangalia kwa jicho tu la kawaida utaona kwamba kuna maelekezo. Sasa vitu kama hivyo tunafikiri unaona kwamba wakati mwingine maendeleo tunaweza tukayafurahia, jinsi tukazifurahia, lakini zinategemea huyu anayeweka, huyu mwanadamu anataka nini, aibuke katika ukweli. Nataka kusema kitu gani hapa? Sayansi na teknolojia bila ukweli, sasa na teknolojia bila Mungu, mara nyingi tena tuingiza katika mahangaiko, katika mateso na lawama nyingi za kibinadamu. Mara nyingi nimechukua mfano tu wa mchezo ambao wengi tunauona, pengine wengi tunafurahi, tunashangilia, lakini yako mazingira mengi ya namna hiyo, yako mazingira mengi ya namna hiyo katika sehemu mbalimbali, nyanja mbalimbali. Mwanadamu amenaswa, na ndio namna ambayo mwanadamu anaona kwamba ndio maisha, na pengine tunaona kwamba kile tunachoita zile injili za mafanikio, kwamba injili itampa mafanikio tu, nimepata gari, nimepata watoto, nimepata maendeleo basi. Lakini je, ndio msingi wa injili huo? Je, injili inahubiriwa ili upate vitu hivyo au uwe na mwelekeo fulani ili ukapate vitu hivyo? Angalia leo hii watu wanakimbia imani, Tunakataa kufuata njia tunayopewa. Tunakataa kufuata ule mwaliko tunaopewa na Kristo, tunakimbilia kupata majibu ya haraka haraka yatatupatia raha ambazo ni za muda mfupi na baadaye zinapita zinatuingiza katika mahangaiko na mateso mengi. Mwanadamu anakataa kurudi, anakataa kujiunganisha na Mungu wake. Ndugu zangu, Bwana Yesu Kristo katika somo la Injili anaanza kwa kumtukuza Mungu na kushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Manake huo ukweli wa kiinjili haupokelewi kwa hekima yako na akili yako ya kibinadamu. Ilikuwa ni kama wakati mwingine ilikuwa kama namna fulani anawacheka au anawazodoa hawa wanaojifanya wenye hekima na akili, kwa sababu kwa mentality yao wakati huo, mmoja wa rabi maarufu sana kwa Rabbi Shimel alisema kwamba kama mtu hujui kusoma, huna akili, kwa utakuwa ni dhambi, huwezi kutenda haki. Sasa hao ambao walikuwa wanahubiriwa Mafarisayo, hao walikuwa wanahubiriwa waandishi ambao wanahesabika wana hekima na akili, ndio wenyewe wanapokea ujumbe wa Injili, afu wanapokea wale watu wa kawaida kabisa ambao pengine walikuwa wanaonekana ni wadhambi, walikuwa wanaonekana hawafai. Na ndipo anapotuonyesha kile ambacho kitakufanya uweze kupokea ujumbe wa neno la Mungu. Unyofu, anafanisha na mtoto mdogo, ukawafunulia watoto wachanga. Unyofu, utayari, unyenyekevu, kusikiliza na kujiweka tayari kufuata ujumbe huo. Na naweka hapa ile picha ya baba na mtoto na kushukuru Baba, na nasisitiza kabisa kwamba huwezi kumjua Baba kama usipokuwa mwana, wala hakuna amjuaye Baba ila nani? Manake upate ile picha kwamba namna gani mtoto anakuwa mbele ya mama yake, ya baba yake. Mtoto mdogo baba yake hata kama amepigwa mtoto namna gani hapo, lakini bado anajiaminisha kama huyu baba yangu atanitetea. Anajiaminisha hivyo hivyo. Anajua kwamba huyu atainuka tu. Wewe unamjua baba yangu wewe. Anakuja mtu unaona ana nguvu, amejaa kweli kweli, baba yake pengine kibao mbao. Anaambia wewe unamjua baba yangu wewe. Kwa nini? Anaona kwamba maisha yote ni baba. Anafuata maelekezo yake, anamsikiliza yeye. Kwa hiyo anataka kuambia sisi wanadamu ili tuweze kuona mawazo ya Mungu, ili tuweze kukubaliana na mawazo ya Mungu, ili tuweze kujitegemeza kwake Mwenyezi Mungu, tunalazimika kuwa na mwelekeo huo, kuwa na tabia hiyo ya kwamba ya kama mtoto anavyokuwa kwa baba yake. Hauwezi kumjua baba usipokuwa mwana. Lakini mwishoni anatuonesha kingine tena ambacho kitatufanya tuweze kuingia hali hiyo, kwamba tujifananishe na moyo wake wenye upole na unyenyekevu. Fadhila mbili ambazo zinawekwa mbele yetu leo hii za kuweza kutufikisha katika kuweza kumuona na kumjua Baba na kupata mapenzi yake na kupata hiyo furaha au hiyo amani au faraja ya kweli, upole na unyenyekevu. Changamoto ambayo tunakutana nayo mara nyingi katika ulimwengu wetu wa leo hii ni kukosa hizo fadhila za upole na unyenyekevu. Mara nyingi kutafuta kushindana, mara nyingi kutafuta nani mbabe, mara nyingi kutafuta nani aonekane na kadhalika na kadhalika. Somo la kwanza kusikia anaelezewa mfalme anayekuja katika kulingana, ile ambalo tunaliona tunaliadhimisha baadaye kama linatabiriwa nini linalotokea wakati wa Jumapili ya Matawi, kuja katika hali ya unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake kuinamisha kichwa chini, kwa tayari kusikiliza na kwa tayari kusikiliza na Kusikilizwa. Maanake unamsikiliza na maelekezo, lakini vile vile unasikiliza mahangaiko na tabu za watu wengine. Yote hii inahitaji fadhila ya unyenyekevu, kuwa na upole, kuepusha malumbano. Mwanadamu akipokea hizo fadhila mbili, hakika atakuwa amefika katika hiyo nira ambayo Kristo anatuambia tuivae, iongoze maisha yetu, iwe kielelezo chetu, ili tuweze kupata hiyo raha nafsini mwetu. Wapendwa, tunapokuwa katika mahangaiko hayo ya dunia hii, tunapokuwa katika shida hizo za dunia hii, tunapata mwaliko huo, tuje kupata pumziko kwa Yesu. Tutalipata kwa kuondoa viburi vyetu, kwa kuondoa majigambo yetu, kwa kuondoa kujidai kwetu, kuondoa kujiinua kwetu na kujivika upole na unyenyekevu. Na kwa hakika wanadamu wote tukifanya namna hiyo, tukifuata hivyo, tutaona raha ya kweli. Tutaendelea kuwa na maendeleo kisayansi, kiteknolojia, lakini mwishoni tutafanikiwa kupata hiyo raha ya kweli. Hata katika maendeleo haya sayansi tulizokuwa nazo zitakuwa zinamtafsiri Mungu, zinamtafsiri utukufu wake na zinaonyesha uso wake kwetu. Twende kwake, tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaombe ndugu zangu, kabla tujakiri imani, tusisitize hili hasa kwa wanafunzi. Wanafunzi wengi sasa hivi tunaita generation Z, ndio Gen Z, ndio hii sio sehemu mbili, naomba nisisitize tu. Niliongea kiutani, lakini sasa naomba nisisitize kwa msisitizo kidogo. Kama mkatafuta ile barua ya Baba Mtakatifu Magnifica Humanitas muisome. Sawa? Uelewa na vijana wangu? Kama tuitafute tuisome. Iko kwenye mitandao, andika tu Magnifica Humanitas, sio ndefu sana, na haya nadhani 120, sio nyingi sana. Tuzisome. Sababu ile inatuonesha ulimwengu wetu wa leo, si vijana wa ki-AI, tuingieni sisi kwa Wakristo ili tuitumie AI, lakini kama nani? Kama nani? Tafadhali naomba kama wosia naotoa kwa leo hii kwenu ninyi, tusimame tukiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu alitupatia dini ya ajabu kidogo. Dini yake inatuletea nafasi ya kutulia na kupumzika, na kutupa nafasi ya kutua mizigo mbele ya miguu yake Tupate tulizo kwa safari yetu ya kwenda mbinguni. Tumwendee katika sala zetu tukiitikia kwa kuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tunafuata mwaliko wa kujaliwa raha karibu nawe. Tunakuomba usiturudishe bila kutupa nafasi ya kuonja huruma na upendo wako. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utujalie upole na unyenyekevu wa moyo katika maisha yetu ya kila siku. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
wewe peke yako ulitumwa na Baba ili utueleze mafumbo ya kimungu, utufungue mioyo yetu kuipokea habari za Baba yako na kuzifurahia. Ee Baba,
Twakuomba utusikie.
utufundishe kung'amua kwamba lengo la amri zako ni kutufanikisha maisha yetu hapa duniani na kutayarisha kwa uzima wa huko mbinguni. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utujalie kuishi dini yetu kwa vitendo, tukiwapenda, kuwasaidia na kuwatumikia na kuwahudumia wenzetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Baba wa huruma, mwana wako alituonyesha njia ya kufikia kwako. Tunakuomba uyapokee maombi yetu ili yatuwezeshe kufuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo, anaishi na kutawala nawe milele